Karibuni. Kwa nini mmetoka Kenya? Give us just brief. Wametoka Kenya, simameni, come, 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 come. Come we see you. Ni watoto wangu kutoka Nairobi, Kenya. Wivu, na ujuaga wivu nikiona mimi. Wamekuja Alhamis kwa ajili ya ibada tu. Haleluya. Wamekuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada tu. Wametokea Kenya. Naomba tuwasikie tafadhali. Karibuni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kiplang'at Dickson na natoka Kenya, Nairobi.
Ndio.
Yes. Na huyu ni mke wangu, acha pia aseme jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Claire Wekesa Kiplagat. Mimi nimeokoka na mshukuru Mungu na nafurahia hata kufika kwa haya madhabahu because hapa nimeamini kuna Mungu. Angalia, sisi tumetoka mbali, tumekuja hapa na tunaamini tumepokea, na hata nishaamini nishapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile nilikuwa nimeketi pale, sijui nini liniguza. Nilifeel ni kama mtu ameniguza. Nikasikia naanguka chini, nikaketi chini pale. Nikasikia ni kama mtu, hata nilimuuliza, ni wewe umeniguza? Ni malaika aliniguza. Nashukuru Mungu. Na
Amen.
naamini nimekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ilikuwaje mpaka mkawa connected na? Give us a brief. What happened?
What happened?
Ndio.
Bwanangu, mume Kiswahili.
Mume wako?
Mume wangu alikutambua kupitia channel ya Jacktan Msafiri.
Ndio. Msafiri yeye mwenyewe.
Yeah, yeye. Alafu akamkuangalia jioni akuja kutoka kazini akaniambia, nataka uangalie hii clip.
Mkiwa Kenya, Nairobi.
Tukiwa Kenya, yes, Nairobi. So vile niliangalia nikamwambia, this is a true man of God.
Wewe ukamwambia.
No doubt about it. Yes. Nikamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu na huku tutapanga tuende. Hivyo hivyo tu. Yeah.
So now mmefika. Nini kilikufanya wewe uamini kwamba there is something here kwenye ulivyoangalia wewe? Wewe Sadiq.
Okay. Kenye ambacho kilinifanya niamini ni I believe there is your conviction from the heart.
Ndio. Ndio.
When the first clip tulipocheck, we were so much convinced that hapa ndio mahali ambapo majibu yetu yako.
Ndio. Ndio.
Na nikamwambia mke wangu ya kwamba tunaenda kwa yale madhabahu kujiunganisha na hayo madhabahu.
Ndio.
Tuunganishe akili zetu, mali zetu, uzao wetu ambao utakuja kutokana na sisi, mpaka vizazi ambavyo vitakuja kutokana na sisi.
Ndio. Amen.
Nilimwambia kwamba lazima tuwe na mtu ambaye atatusimamia kama baba yetu wa kiroho.
Ndio.
Juu tumekuwa tukienda makanisa, hata tuko na kanisa tunashiriki, lakini hatuko na ile sense of belonging.
Ndio.
Tunaweza sema ya kwamba hapa ni nyumbani, huyu ni baba yetu.
Hapa ni nyumbani. Ndio.
Tukasema ya kwamba wacha huyu awe ni baba yetu wa kiroho, ya kwamba tunaweza kusema tumekwama hapa, tunasema baba yetu acha atusemee mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
So with that conviction we decided to come, tuje tuteke kutoka kwa hichi kisima.
Ndio. Hallelujah.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Naomba kanisa muwapigie makofi tafadhali. So wametoka Nairobi, Kenya. Mmewasikia wenyewe, right? Amen. Mmewasikia wenyewe, si ndio? Na Mungu ni mzuri. Amen. So tutazungumza. I will have a one on one. Nitakuja hotelini kwenu leo. We shall sit down. Amen. Amen. Wametoka Nairobi jamani.